Kwa mbwembwe na tambo nyingi kweli kweli, Kiboko ya Wachawi ameyazungumza maneno haya kwa wale wote ambao walitoa zile shilingi laki tano tano na kusema jamani, nyinyi na washukuru kwa zile laki tano tano ambazo mlikuwa mkizitoa. Hebu tazameni mimi najenga mjengo wa bilioni 4, na kuonyesha mjengo huu ambao anausimamisha kule kwao Kongo. Ameongea maneno haya kwa kejeli kweli kweli. Kwanza alianza kwa kutukana, lakini pia akaja akazungumza kwamba zile shilingi laki tano tano zenu ambazo mlikuwa mnazitoa ndizo ambazo zimefanya nikajenga hivi. Sikia kile ambacho amekizungumza Kiboko ya Wachawi.
Washirikina, nimerudi tena Nabii Kero. Sasa si niliwaambia kuhusu ule ujenzi wa hekalu la bilioni 4, mnakumbuka? Ninawashukuru sana kwa michango yenu ya laki tano tano. Nashukuru mno, imetusaidia. Ngoja wakuonyeshe, unaona? Unaona kitu ngoma ilivyokaa hivi. So tunakimbizana nayo hapa, maisha yanaendelea kama yalivyokuwa yamepangwa. Maisha yanaendelea vizuri. Alafu nikupe ka ushauri yako. Usichukue ushauri kwa mtu mzima ambaye hana hela. Ni bomu hilo, ni mtego. Ukiona tu umemzidi mtu maisha, asisubutu kufungua mdomo wa kushauri chochote. Huo ni mtego, anataka kukuporomosha. Najua tu kuna mtu ataumia. Muone kipara yake.